Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Wachezaji wao.
Lakini ile pesa si alirudisha.
Kama ile pesa alirudisha basi kila kitu kimemalizika.
Sasa uongozi wa klabu ya Yanga umetoa taarifa hii, na sisi baada ya kufanya jitihada kuwatafuta kwa njia ya simu bila mafanikio, na walikuwa hawapokei mpaka mara ya mwisho nimempigia mwanasheria Alex Mgongolwa, kwa bahati mbaya ananiambia yupo kwenye mkutano hivi sasa, kwenye kikao, atanitafuta hapo baadaye. Lakini taarifa hii kutoka katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam inasema klabu ya Yanga imepokea hukumu ya shauri la rufaa yake dhidi ya mchezaji Bernard Morrison iliyotolewa leo na mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS, na inawaarifu wanachama wake kwamba matokeo ya kesi hiyo hayako upande wao. Kwa kuheshimu misingi ya upatikanaji wa haki, Yanga kama taasisi iliamini katika mchakato wa kudai haki yake CAS tangu awali, na kwamba matokeo ya kesi hii ni kukamilisha mchakato uliochukua muda mrefu ambao ulikuwa na changamoto ya kuahirishwa kwa utoaji wa hukumu mara kadhaa. Naendelea kuisoma hii taarifa ya Young Africans.
Ndio.
Yanga iliamini kwamba ilikuwa na nafasi ya kushinda katika rufaa hiyo, ndiyo maana ililipa gharama zote za kesi hii, lakini kwa kutambua na kuheshimu mamlaka za utoaji haki, Yanga imeyapokea maamuzi hayo. Hivyo uongozi wa Yanga unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kusonga mbele na kuelekeza nguvu zaidi katika masuala yaliyo mbele ya klabu hiyo, yani mbele yao. Matokeo ya kesi hii hayatorudisha nyuma klabu ya Yanga katika kupambania haki zake pale itakapoona inafaa kufanya hivyo. Taarifa hii imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla. Sasa Yanga wameamua kukubali kwamba wameshindwa.
Na huwezi tena kubisha kwa sababu ile ni rufaa. Rufaa sehemu ambapo walijua kama haki sahihi inapatikanika ni sehemu ya CAS, mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, ambao mahakama nayo imesema kuwa wao wanaridhika na TFF walivyotoa hukumu yao kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison. Kubwa zaidi ni kwamba kilichotakiwa kifanyike ni ile tunaita status quo, kwamba kila mmoja aondoke na maridhiano, kwamba Young Africans warejeshewe ile fedha ambayo walimpa Bernard Morrison na Bernard Morrison awe mchezaji huru sasa kuamua kuichezea timu anayotaka yeye.
Na hili linatoa fundisho gani sasa?
Ili inatoa fundisho, inamaanisha kabisa.
Manake Yanga walikuwa hawaiamini kamati ile iliyofanya maamuzi hapa, ilikuwa chini ya Elias Mwanjala.
Ndio.
Wakasema wataenda kufuata haki yao mbele, na kutokana na namna ilivyokuwa hili shauri, wao wakaamua kulipa gharama zote. Na unakumbuka Mwakalebela alisema kwamba, bahati mbaya leo Mwakalebela hajapokea simu yetu, alisema kwamba wameamua kulipia mpaka Bernard Morrison kiasi cha fedha ambacho itakiwa kuipeleka hili ama kuliendesha hili swala kule CAS. Sasa wametumia fedha hizo, wamewaaminisha wanachama wao kwamba bado haki yao wataipata, lakini imekuwa hivi tofauti.
Sio kuaminisha tu, nadhani tatizo kubwa sana lipo kwenye, kuna makosa yapo bado kiutendaji katika hizi taasisi zetu sisi za mpira wa miguu, kwa sababu hili ni swala ambalo lilikuwa ni tunaliita ni mkataba ambao yani ni kitu cha kuutambua tu kwamba huu mkataba ni valid ama sio valid. Yani ni kitu chepesi sana ambacho kinabidi kifanyike. Yani vyote huu mzunguko wote uliofanyika ni kugundua tu kwamba huu mkataba ni valid na huu mkataba sio valid. Na hiko ndo kitu ambacho tulichokishuhudia. Inaonekana kabisa kuna mapungufu ya utendaji katika taasisi zetu, lakini penye makosa ndo penye ukuaji wa timu. Nadhani sasa kuna jambo Young Africans wanabidi wajifunze, kwa sababu msabaha, shida iliyokuja ni kwamba kuna muda hizi taasisi zetu zinavyoendeshwa kimpira, si wenyewe tunajua, inawezekana anayetoa fedha mwingine na anayefanikisha zoezi la usajili ni mwingine. Mambo kama haya sasa huwa yanatokea mengi.
Sawa, kwenye laini hapa ninaye Ali Mohamed maarufu Chiko, ni kaimu afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine Chiko, tuambie hili la shauri la Bernard Morrison limeleta utulivu kiasi gani kwa mchezaji huyu kambini katika maandalizi yenu kuelekea mechi yenu dhidi ya Red Arrows?
Kiukweli ni kitu kizuri ambacho hata ukiangalia Morrison mwenyewe amefurahi tena furaha kubwa mno, na taarifa hii aliipata akiwa yuko njiani kuelekea mazoezini, na kama uliona video zake ambazo amejirekodi anakuambia yeye ana watu. Kwa hiyo ni habari nzuri kwetu sisi.
Lakini kabla ya hili pengine kulikuwa na wasiwasi maamuzi yoyote yatakayokuja kulingana na namna ambavyo upande wa Young Africans walikuwa wakilipigia chepuo hili.
Kwetu sisi hakuwa kuna tatizo lolote, na tuliamini kabisa kwamba wao wanaenda tu kupambana bure kutaka kuwaridhisha wanachama wao, lakini kiuhalisia sisi tulijua tu kwamba wanapoteza muda.
Maandalizi yakoje kuelekea mechi dhidi ya Red Arrows?
Maandalizi yanaendelea vizuri, kikosi kamili kabisa leo kimeanza mazoezi rasmi baada ya jana kutoka katika mechi ya kirafiki dhidi ya Green Warriors. Leo kikosi chote kimeanza mazoezi kuelekea mchezo huu ambao siku ya Jumapili.
Wapinzani wenu mnatarajia kuwaona lini sasa kabla ya mchezo huu kwamba kuwasili?
Bado hatujapokea taarifa rasmi kutoka kwao mpaka sasa. Pindi tutakapoipata basi tutawajulisha.
Asante sana Chiko.
Asante sana.
Naam, ni Ali Mohamed Chiko akizungumzia hili, anasema Morrison amekuwa na utulivu wa hali ya juu kambini.
Anasema na yeye ana watu.
Yeye ana watu.
Na yeye ana watu.
Yeye ana watu wachache, lakini hao wamefanya makubwa dhidi ya watu wenye watu wengi, sio?
Ndio.
Na tuandikie ujumbe wako msikilizaji kupitia 0759322711, nitasoma.